Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin khatamin nabiyyin wa ala alihi wa sahbihi wa kulli man ihtada bihadihi wastanna bisunnatihi wa da'a bida'watihi ila yawmiddin. Amma ba'du, fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahumma iftah lana futuhal arifin وانشر علينا رحمتك يا رب العالمين واهدنا إلى الحق وإلى الصراط المستقيم يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah mtukufu na kumtakia wingi wa rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammad pamoja na ali zake na masahaba wake na kila aliyeongoka kwa uongofu wake mpaka siku ya malipo. Kwa taufiki ya Allah mtukufu, tunaendelea na darsa zetu za itikadi, darsa ambazo tunazichukua katika kitabu Al-Iitiqdu fi Al-Islam, itikadi katika Uislamu. Nao ni utunzi wa mwanachuoni Al-Allama Al-Shahid Abu Al-Hasan Sufyan ibn Muhammad Ar-Rashidi rahimahullahu ta'ala wa radi anhu. Na leo tuko katika darsa ya 24 ya kitabu hichi yenye anwani kaifa yuhasibu Allahu al-ibad, kaifa yuhasibu Allahu al-ibad, vipi Allah mtukufu atawahesabu waja. Taban Allah mtukufu ametueleza kwenye kitabu chake kwamba yeye atawahesabu waja wazi wazi, na Allah mtukufu ni mwepesi wa kuhesabu. Sheikh anatuambia fayuhasibu Allahu al-ibada ala kathrati adadihim, basi Allah mtukufu atawahesabu waja juu ya wingi wao. Fayuhasibu Allahu, Allah mtukufu atawahesabu al-ibada waja ala kathrati adadihim, juu ya wingi wao. Wa huwa asra'ul hasibina, na yeye Allah mtukufu ndiye wa haraka zaidi katika kuhesabu. Katika uhesabuji basi Allah mtukufu ndo wa haraka zaidi, hakuna anayemshinda Allah mtukufu. Kama yarzuquhum ala kathrati adadihim, kama anavyowaruzuku juu ya wingi wao. Wa huwa khairur raziqina, na yeye ndio mbora wa wenye kuruzuku. Ndugu zangu Waislamu, Allah mtukufu kwenye kitabu chake anatuambia wa huwa alladhi yatawaffakum billaili, na yeye Allah mtukufu ndiye anayekufisheni wakati wa usiku. Wa ya'lamu ma jarahtum binnahari, na anakijua mnachokifanya wakati wa mchana. Thumma yab'athukum fihi, kisha yeye hukufufueni humo mchana. Yani hapa anakufisheni usiku, kwa maana anakulazeni usiku na anajua mnayafanya mchana, na katika huo mchana vile vile anakufufueni, anakutoeni katika usingizi ili muendelee katika uhai. Liyuqda ajalun musamma, ili ule wakati uliopangwa wa maisha yenu utimie. Unaishi kwa mujibu alivyopangwa maisha yako, utaishi ndani yake ili ujichumie kheri na vile vile ujichumie shari. Thumma ilaihi marji'ukum, kisha kwake Allah mtukufu ndio marejeo yenu. Thumma yunabbi'ukum bima kuntum ta'maluna, kisha atakupeni habari ya yote mlokuwa mkiyafanya. Wa huwa alqahiru fawqa ibadi, na yeye ndiye mwenye nguvu za kushinda juu ya waja wake. Hakuna mja anaweza kumshinda Allah mtukufu, yeye ndiye mwenye nguvu za kushinda, za kuwashinda waja wake wote. Wayursilu alaykum hafadhatan, na anakupelekeeni nyinyi waangalizi. Hatta idha jaa ahadakumul mautu, mpaka mmoja wenu akifikiwa na mauti, tawafathu rusuluna, hapo yeye anafishwa na wajumbe wetu. Wa hum la yufarritun, na wao hao hawafanyi taksiri, hawafanyi taksiri yote. Thumma ruddu ila Allahi maulahumul haq, kisha watarejeshwa kwa Allah mtukufu Mola wao wa haki, Ala lahu alhukmu, je, hukmu si yake yeye peke yake? Wa huwa asra'ul hasibina, na yeye ndiye mwenye alikuwa mwepesi zaidi wa hesabu kuliko wote. Kwa maana hiyo, ndugu zangu Waislamu, kila mmoja wetu anaishi katika maisha haya, kisha anakufa, kisha kufa anarejeshwa kwa Allah mtukufu. Siku ya Kiyama inakuja hesabu yake, na Allah mtukufu ndiye mwepesi zaidi wa kuhesabu. Anatuambia Allah mtukufu kwenye kitabu chake vile vile, yauma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was-samawati wa barazu lillahi al-wahid al-qahhar, siku itakapogeuzwa ardhi isiyokuwa ardhi hii, na mbingu vile vile zitageuzwa zisizokuwa mbingu hizi, zitabadilishwa ardhi nyingine, mbingu nyingine, ardhi ya kuendelea isiyokuwa na ukomo na mbingu ya kuendelea isiyokuwa na ukomo. Wabarazu lillahi alwahid alqahhar, na watahudhuria wote mbele ya hukumu ya Allah mtukufu aliye mmoja mwenye nguvu za ushindi. Watara almujrimina yawmaidhin muqarranina fil asfadi, na utawaona wahalifu siku hiyo wamefungwa kwa minyororo. Je, uko tayari kufungwa kwa minyororo siku ya Kiyama? Kwa hivyo tengenea kuwa mcha Mungu ili wahadhari siku hiyo. Sarabiluhum min qatiranin, nguo zao zitakuwa za lami. Wataghsha wujuhahum naru, na nyuso zao zitagubikwa na moto, moto utagubika nyuso zao. Liyajzia Allahu kulla nafsin ma kasabat, ili Allah mtukufu ailipe kila nafsi kwa iliyochuma. Kila nafsi italipwa iliyochuma. In khairan fa khairun, ikiwa kheri basi ni kwa kheri. Wa in sharran fa sharrun, ikiwa ni shari utapata shari. Inna Allaha sari'ul hisabi, hakika Allah mtukufu ni mwepesi sana wa kuhesabu. Hadha balaghun linnasi waliyundharu bihi waliya'lamu annama huwa ilahu wahid waliyadhakkara ulul albab. Haya ni mafikisho kwa watu wapate kuzinduka. Waliundharu bihi, na ili waonywe kwa haya. Waliya'lamu, na ili wajue, annama huwa ilahu wahid, ya kwamba yalivyo hasa Allah mtukufu ni Mungu mmoja tu. Waliyadhakkara ulul albab, na ili wakumbuke wenye kuzinduka, wenye akili zao vizuri. Sababu ndugu zangu Waislamu, siku ya Kiyama itafika na Allah mtukufu atamhesabu kila mja kwa aliyotenda, na Allah mtukufu ndiye mwepesi zaidi wa kuhesabu. Ndugu zangu Waislamu, anaendelea shekhe kutuambia aljazau, malipo. Ujazihim, na atawalipa, biamalihim, kwa matendo yao, wa'dan minhu haqa, ni ahadi itokayo kwake Allah mtukufu ya haki kabisa. Wama rabbuka bidhallamin lilabid, na Mola wako si mwenye kudhulumu waja. Allah mtukufu hadhulumu waja wake kabisa kabisa. Kwa hivyo kila mja atalipwa kwa matendo yake siku ya Kiyama. Wala yukhlifu alwa'da wala alwa'id, na Allah mtukufu hendi kinyume na ahadi yake njema kwa waja wake wema. Wala alwa'ida, wala hendi kinyume na ahadi yake ya kuadhibu kwa waovu. Alwa'd ni ahadi ya kulipa mema, walwa'id ni ahadi ya kulipa adhabu. Kwa hivyo hendi kinyume na adhabu yake, wala hendi kinyume na thawabu yake. Waman asdaqu min Allahi haditha, na nani aliyemkweli zaidi wa kueleza kuliko Allah mtukufu? Hakuna kabisa kabisa. Fayuthibu at-ta'i'a thawaban la yushbihuhu thawabun, basi atamlipa Allah mtukufu yule aliyetii malipo mema yasiyofanana na malipo mema yoyote yale. Hakuna mlipaji atakayelipa mfano wa atakavyolipa Allah mtukufu. Thawabu yake Allah mtukufu haina mfano na thawabu za waja. Bi an yudkhilahu dara karamatihi, kwa kumuingiza yeye huyo aliyekuwa mtiifu katika nyumba ya ukarimu wake, jannatahu, nayo ni pepo yake, Wa ni'mal masiru, na pahala pazuri palioje hapo pakufikia. Wa hum fiha khaliduna, na wao humo watasalia milele, watabakia milele. Wa tilka aljannatu allati urithumuha, na hiyo ndiyo pepo ambayo mumerithishwa nyinyi pepo hiyo, bima kuntum ta'maluna, kwa yale mulokuwa mkiyafanya. Huyo aqibul asiya, na Allah mtukufu atamuadhibu yule aliyekuwa asi katika waja wake, iqaban, adhabu la yushbihuhu iqabun, haifanani na adhabu yoyote ile. Adhabu ya Allah mtukufu haitafanana na adhabu yoyote ambayo mja anaweza kuipata katika maisha haya. Bi an yudkhilahu dara naqamatihi au dara niqmatihi, kwa kumuingiza katika nyumba ya hasira zake, nyumba ya hasira zake. Nayo ni nyumba gani hiyo? Annara, inayoitwa moto. Wasaat masira, na pahala pabaya palioje hapo kufikia. Waman yaasi llaha, na yoyote yule ambaye atamuasi Allah mtukufu, wa rasulahu, na mtume wake, fa inna lahu, hakika yeye atapata huyo nara jahannama, moto wa jahannam, khalidina fiha abada, watabakia humo milele. Taban, ikiwa hakutubia, kwa maana ikiwa yumo katika maasi na akawa mkaidi wa kutubia mpaka akafa katika hali hiyo, basi huyo moto wa jahannam unamsubiri milele. Hakuna kutoka motoni, ndugu zangu Waislamu. Anaingia motoni anasalia milele motoni, na anaingia peponi anasalia milele peponi. Hakuna mja ambaye ataingizwa motoni akachomwa kwa muda kisha akatolewa akapelekwa peponi. Asije mtu akakudanganya. Sawa? Peponi nyumba ya wacha Mungu, haingii fasiki ndani yake, wala kafir wala dhalim. Sawa? Na moto ni nyumba ya mafasik, nao ndio makafiri. Ni sawa iko ukafiri wao ni ukafiri wa neema, kwa kuwa wao ni Waislamu, walijua neema ya Allah mtukufu, iliwafikia neema ya Allah mtukufu, lakini hawakuwekea heshima yake, hawakushukuru, wakawa ni wenye kumwasi Allah mtukufu mpaka wakafikiwa na mauti katika hali hiyo. Allah mtukufu ameshatuambia kwenye kitabu chake, walaysat at-taubatu lilladhina ya'maluna as-sayyi'ati hatta idha hadara ahadahum al-maut qala inni tubtu al-ana wala alladhina yamutuna hum kuffar ulaika a'tadna lahum adhaban alima. Na hakuna usamehevu kwa wale ambao wanaendelea kufanya maovu mpaka mmoja wao anafikiwa na mauti, hapo husema mimi natubia hivi sasa. Wala wale waliokufa hali ya kwao ni makafiri, hao wote tumewaandalia adhabu yenye kuumiza sana, moto wa jahannam, waliyadhu billah. Nao Allah mtukufu ameuandaa kwa ajili ya makafiri wote, ilikuwa ni makafiri wa neema, ilikuwa ni makafiri wa kishirikina, wote watasalia motoni milele, waliyadhu billah. Kwa ndugu yangu Muislamu, jipambe kwa ucha Mungu ili uweze kufanikiwa. Tilka aljannatu allati nurithu min ibadina man kana taqiya, hiyo ndiyo pepo ambayo tutawarithisha katika waja wetu yule aliyekuwa mcha Mungu, tutamrithisha pepo hiyo. Kwa hivyo jipambe kwa ucha Mungu ili uweze kupata pepo, wala usikahadaiwa na itikadi ya kutoka motoni au itikadi ya kusamehewa bila ya toba. Hizo itikadi ni sumu zilizopenyezwa, wala hazihusiani na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata ukifikishiwa kwamba mtume kasema kadha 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 kadha, ujue kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam hasemi kinyume na Qur'ani, na Allah mtukufu ameshatueleza kwenye kitabu chake kuhusiana na watu waovu waliopita kabla ya umma huu ahlul kitabi, akatueleza fakhalafa min ba'dihim khalfun warithul kitaba ya'khudhuna 'arada hadha al-adna wa yaquluna sayughfaru lana, wakafuatia baada yao waliofuatia waovu, wakarithi kitabu cha Allah mtukufu, wakazingia anasa hizi za duniani, kisha akawa wanasema tutasamehewa tusie, wa iyatihim aradhun mithluhu ya'khudhuhu, na ikiwafikia tena anasa mfano wake Wataichukua vile vile, wataivamia vile vile. Alam yukhadh alaihim mithaqul kitabi, hivi haijachukuliwa kwao ahadi ya kitabu, alla yaqulu ala Allahi illa alhaq, wasije wakasema kwa Allah mtukufu isipokuwa haki tu. Wadarasu ma fihi, na wakasoma leo ndani yake. Wadaru lakhiratu khairun lilladhina yattaquna afala taqilun, na nyumba ya akhera ni bora kwa wacha Mungu. Hivi hamuzingatii? Hivi hamutii akilini? Kama hamkusamehewa je? Waqalu lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'dudat dhalika biannahum qalu, hayo ni kwa sababu wao wamesema lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'dudat, hautatugusa sisi moto isipokuwa siku chache. Wagharrahum fi dinihim ma kanu yaftarun, na yakawadanganya yakawapumbaza katika dini yao yale waliokuwa wakiazua. Kwa ndugu zangu Waislamu, tujihadhar, tuhadhar sana al-amaniya al-farigha, matarajio hewa yasiokuwa na sababu. Jiweke katika ucha Mungu ili uweze kufanikiwa, uridhiwe na Allah mtukufu na ufike katika pepo anayoridhia Allah mtukufu. Jiwahi mapema leo kabla kufikiwa na mauti. Maisha haya si maisha kudumu, ni maisha kupita. Kila dakika ambayo inakufikia ni nafasi ya kuweza kufanya mema ndani yake. Usipoteze katika uovu wala usipoteze bure. Mdhukuru Allah mtukufu, fanya jema, fanya yaliokuwa kheri, jipambe kwa ucha Mungu ili ufanikiwe duniani na akhera. Hadha billahi tawfiq. Ndugu yenu hapa Abu Hamid Hafidh Sawafi, haki kwa dalili. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Wa salli allahumma ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.